Na maisha baada ya uhai ni mwanadamu ajikaribishe na yale anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahba, kuna watu wamekufa, wa minhum man yantadhir. Sisi bado tuko hai. Kumbe maisha ya Mudi hapo yamekomea hapo. Sisi sote tunaolalama na kumpenda hivi, baada ya muda mchache tutaenda kumfikia kwenye tani saba. Nani anampenda Mudi? Ni katika sie. Atakayempenda Mudi tutamuona baada ya dakika 5 azikwe naye akiwa hai. Ukiingia ndani kwa Mudi alipooshewa akiwa hai hawezi akakubali. Mtu mmoja ananiambia kafariki rafiki yetu mmoja, mtu mkubwa mna katika mji, mwaka jana. Watoto wake wamemtoa chumba chake cha kulala, kawekwa kwenye vitanda vile vya chuma vya zamani, ndo tumemwoshea. Kumbe haya maisha ya Mudi mnayoyaona hapo, baadaye atakuwa kwangu na wewe. Umejiandaje? Unakufaje? Utakufa mdomoni una pombe, utakufa mdomoni una bangi, utakufa mdomoni una mlungi, utakufa mdomoni una riba, utakufa mdomoni ni mchawi, utakufa mdomoni unafanya matendo ya mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzie. Sasa kuna haja watu wote mlokuja hapa vijana kutafakari sana. Hii jambo la kwanza. Jambo la pili ni masala ya amali. Ukisoma kwenye mutala al-Arabia, watu waliosoma mitaala ya Kiarabu, mwaka wa 6 ukurasa wa 5, anasema Sheikh al-Ayyubi al-Ansari, Uislamu unatambua rasilimali ya sisi vijana katika nchi ya Tanzania. Yani Rais Samia anatambua pato la nchi la walipa kodi na vijana tumo. Sasa hii rasilimali Allah anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Mtume Muhammad alitaraji zaidi nguvu za vijana. Yani vijana wa mjini tunapokuwa tujue kuwa dini zetu zina pasenti katika uhai wetu na serikali ina pasenti katika uhai wetu. Tunafanya kazi zipi? Asilimia 85 ya Kigoma wengi Waislamu. Asilimia 75 ya mabodaboda wengi ni Waislamu. Bodaboda anamwambia bodaboda mwenzie kuweka saiti mila ushamba. Yani saiti mila sasa hivi ni new fashion horse, yani ni mfumo hai uliopo kwenye vyombo vya usafiri. Bodaboda na TVS mpya unamuuliza mbona hauna saiti? Anambia Sheikh, huu shamba huu. Inna lillahi. Hii ni resources ya nguvu kazi ya taifa inapotea nyinyi. Hawa vijana tulionao sasa ambao ndo watafutaji wa sasa na baadaye, ukipita mausiku masaa 5, sisi tumezaliwa katika mji huu, baba zetu ni watu katika mji huu, tumepitia maisha mabaya na mazuri katika mji huu. Bodaboda anakubeba iko spidi, ukisikia akikohoa unasikia harufu ya gongo, na haoni vibaya yeye mtoto wa Kiislamu kuwa ana kiroba ni katika mfuko. Juzi tumemzika Shaabani, nyie hamjui. Shabani alikuwa hata mie ni fundi wangu. Eba Mkamba vipi? Mnafahamu sababu. Kumbe kuna haja utendaji wetu wa kazi sisi kama viongozi wa dini wa Kikristo, wa Kiislamu, vijana wa mji, viongozi wa serikali, kuweza kulisimamia maadili ya vijana wetu watafutaji. Hawa ndo nguvu kazi yetu ya sadaka msikitini. Wakifa kwa vifo ambavyo havina manhaji, havina ikrar, hatusemi kifo kina sababu. Kina sababu gani? Unatembea spidi, hauna saiti mila, unatembea ni mlevi, unatembea umevuta bangi. Vituo vyote vya mabodaboda kuanzia saa 4 usiku ukipita unasikia ni mioshi. Siku moja nimepita Buhanda hapa, nimepita Buhanda siku kama saa 7 na nakata kuona rafiki bodaboda, nasikia anaambia Mkamba pale watu wanavuta bangi sana, unaona mtoto wa fulani, inna lillahi. Sasa masala ya amali, tunahitaji vijana wa mjini wafanye kazi, lakini kuwe na nidhamu. Kwa ujue ni mtoto, ili uwe mtu lazima upatikane watu watakufanya mtu. Leo mama yake na Mudi anaumia. Hatusemi kuwa Mudi kafa vibaya, Mudi alikuwa ni mtu mwema. Sisi tuliobaki tunaifanyaje kazi ya bodaboda? Tutaendesha pikipiki tumelewa? Tutaendesha pikipiki tuna viroba? Na hii ni kazi, sio kazi ya vyombo vya usalama. Mnakaa saa 5 na unasikia zia, unaona mtu amelala kwenye pikipiki. Inna lillahi. Nyahoza mnafahamu alitenganishwa kati ya chini na juu, kafa chini na juu, kumbe.
Tengana sababu pikipiki, mwendo kasi na kupoteza nidhamu ya utafutaji. Kumbe kuna haja katika msiba huu tuambianeni, vijana tubadilike. Hawa askari ni wachache mno, hawana uwezo wa kuwadhibiti bodaboda wa mji huu. Lazima kila akikubeba mwambia, fulani taratibu, fulani hivi hapana, fulani acha hivi. Tutaweza kufanya manhaji na kuendesha nchi yetu na kuleta maendeleo katika dini zetu. Suala la mwisho ni haya matendo ya ushoga. Matendo ya ushoga. Matendo ya ushoga, Waislamu wote wa Kigoma mjini, kila mtu awe makini na watoto wa kiume.